Zingine, mnyama yeyote ambaye ni halali kumla nyama yake, mkojo wake na kinyesi chake sio najisi. Mbuzi, ng'ombe, ngamia, kuku, zebra, suara, sungura, hawa wote sio najisi, mkojo wao na kinyesi chao. Mnyama asiyeliwa nyama yake, huyu ndo mkojo wake na kinyesi chake inakuwa ni najisi, kama vile mbwa, paka, panya, umefahamu, simba, hawa wote kinyesi chao na mkojo wao ni najisi. Na ndio Mtume akawaruhusu Waislamu waswali katika nyumba ambaye imepigwa plasta na mavi ya ng'ombe au mavi ya mbuzi. Sasa ikiwa ni najis, mbona Mtume tunawaruhusu Waislamu waswali mle ndani? Awaruhusu Waislamu wale wanywe maziwa ya mkojo wa ngamia, maana yake sio najis. Na siri ya hii mkojo wa ngamia na maziwa yake ni ile miti anayekula yeye. Anakula miti miti na dawa yote iko hapo. Hata maziwa yake imetokana na ile miti. Na hii kuna mifano nyingi, watu wengi wamepona maradhi sugu ya kansa na mengineo kutokana na hii. Bora uitumie kwa muda mrefu. Yaani matumizi yake, unachukua lita 1 ya maziwa ya ngamia na unachukua na lita 1 ya mkojo. Haijalishi ni ngamia aina gani. Kuna baadhi ya watu wanakuambia huyu ngamia lazima awe bikra, hajazaa. Sasa ngamia ambaye hajakuwa bikra, jamani, atatoa vipi maziwa kwanza? Hizi ni kauli za watu. Mtume hajawahi kuwaambia wale maswahaba nendeni mkatafute ngamia bikra. Hii yote ni kauli ya watu. Ngamia yote bora anakula kula miti, siri yote iko hapo. Sasa ile glasi ya unayotia maziwa ya ngamia, kiwango ya maziwa ndio utatia kiwango ya mkojo. Kwa siku unakunywa mara 5 mara 6, muhimu umemaliza lita hii na lita hii, lita 2. Kwa muda mrefu utapona, hata kama ni kansa na ni maradhi sugu utapona. Hata hivi karibuni pale katika mji wetu wa Nairobi, kuna bwana mmoja ambaye tuko naye pale jirani aliwahi kuniambia, bwana, kuna jamaa anataka kukuona, amepata habari za mambo ya maziwa ya ngamia na mkojo wake, na mke wake ana kansa ya kizazi. Ametoka India, ameambiwa lazima afanyiwe ile chemotherapy, aanze kuchomwa. Na aliambiwa ukianza kuchomwa ukiwa India kule, basi unaweza ukadhoofika ukashindwa kurudi nyumbani, bora ukafanyie kule kwenu. Basi akaja nikamueleza vile ya kufanya, nikamwambia bwana, kwanza usijaribu kufanya hiyo chemotherapy kwa sababu asilimia 98 ya watu wanaofanya hiyo chemotherapy hawaponi na itakuletea madhara mengi. Kwanza itang'oa nywele yote kwenye mwili, itachoma makucha yote haya, itaungua, itaziba masikio yako na itaziba mpaka koo yako. Itabidi utobolewe shimo hapa, utakuwa unaingiziwa chakula kwenye mwili wako kwa sindano ya ng'ombe. Madhara yake ni kubwa sana. Wewe nenda ukatumia maziwa ya ngamia na mkojo wake, na nikampa na madawa zingine ya kutumia vile vile, lakini wewe ukitumia hii peke yake inatosha. Basi yule bwana akaenda zake. Huyu mke wake hakuchezea haya mambo, akawa anakunywa maziwa glasi 5 6 kwa siku. Hata kuna siku aliwahi kuniambia, bwana, ilikosekana kuja kwa sababu ya mvua, alilia sana siku hiyo. Lakini ilipopita kama miezi 6 7, nikaja nikakutana na ule jamaa yao ule ambaye alikuja, ndo alikuja kuwaleta wale mabwana. Akanambia, bwana, nilikuwa nakutafuta, namba yako imepotea bwana. Kuna habari nzuri imekuja. Wale mabwana, ule mwanamke alipata nafuu, wakaamua kurudi zao India, walikuwa na uwezo wa pesa kwenda kupima tena. Walipofika India, walipopima ile kizazi chake, wakamwambia bwana, kansa hakuna, kansa imekwisha kabisa, imebakia chembe na hauwezi kuiona kwa darubini mpaka uiangalie kwa macho ya karibu sana. Baadaye wakarudi tena huku, waliporudi baada ya miezi 3 wakaenda kupima hospitali hiyo hiyo ambayo alipimwa hapo baada ya kuambiwa kwamba una kansa. Wakipima wanapata kansa hakuna. Ule bwana akanambia, bwana, kansa imekwisha alhamdulillah, na huyu mwanamke sasa hivi ni mjamzito, anatarajia mtoto. Hii ya Mtume ya bure hapa tuko nayo Waislamu, tunakwenda kujiingiza kwenye gharama kubwa kubwa ambazo haiwezi kusaidia na zitaleta madhara mengine. Labda wacha niwapeni mfano mmoja tu, na hii inatibu maradhi zote Waislamu. Ngoja niwasikizishe. Hii ilitokea juzi tu mimi nilipokuwa Tanzania. Kuna jamaa yetu mmoja ambaye alipata growth, alikuwa na tumor kwenye brain, na hiyo ilikuwa ni cancerous maana yake wanavyosema.
Basi huyu bwana alianza kudhoofika, akaanza kufanyiwa hiyo chemotherapy. Kuna chemotherapy aina mbili wanavyosema wao. Kuna ile ya kutumia drip, ni moto pia inakuchoma, na kuna ile ambayo unatumia radio, maana yake unatumia miale ya moto. Zote zinakuchoma hii. Mimi nilipokwenda pale nikampata ule bwana tayari amedhoofika sana. Juzi baada ya Ramadhani, sikwambii ni kitambo jamani, baada ya Ramadhani juzi tu mwaka huu, nikampata huyu bwana amedhoofika, makucha yake yote imeungua, imekuwa nyeusi, nywele ya mwili yote imeondoka, yeye mwenyewe amekonda, hana raha. Hii macho moja imeanza kwenda upande, masikio yake inatoa usaha zote mbili. Mimi nikamwambia shekhe, ukiendelea na hii matibabu basi itakuletea madhara zaidi na hautosaidika mwisho wake, au madaktari watakuambia I'm very sorry, tumejaribu tumeshindwa. Kwa hivyo wachana na matibabu hii, tafuta mahali kuna maziwa ya ngamia na mkojo wake, kunywa mara 5 mara 6 kwa siku. Na wewe vile ndio umeanza umeipatia haraka haraka, matokeo itakuja haraka kwa uwezo wa Mungu. Lakini sasa mimi bwana, kuna mjomba wangu ambaye tulikwenda naye pale, kuna siku moja akanipigia simu akanambia, bwana, yule bwana amezidiwa. Alitumia maziwa ya ngamia na mkojo wake kwa muda wa kama mwezi, na akazidiwa, akawa hali mbaya, akarudishwa hospitalini, hawezi kupumua, hali yake mbaya. Basi mimi nikamwambia, sikizeni, aendelee kuwekewa hiyo oxygen, anashindwa kupumua, mapafu yake haifanyi. Hii ni madhara ya ile matibabu ambayo alikuwa anafanyiwa katika ile chemotherapy, lakini asiache maziwa ya ngamia na mkojo wake, aendelee tu. Basi huyu bwana naye akalazimisha, huyo mgonjwa huyo ambaye ni jamaa yetu pia, akalazimisha kwamba mimi lazima nitumie hii, akawa analetewa kila siku pale hospitalini. Basi kuna siku moja mimi nimekaa nikaona, nilikuwa simu katika mitandao, nikaona miss call, maanake huyu mjomba wangu amenipigia simu. Sasa alipoona mimi sijashika simu, akatuma message ya sauti. Mfano, kuna bwana mmoja alikuwa akiugua maradhi ya ngozi. Huyu bwana ngozi, kila ngozi yake yote imeshaungua, hospitali zote wameshindwa dawa. Basi tukamwambia, wewe tafuta mahali ngamia ipo, kila siku uchukue lita 5 ya mkojo na lita ya maziwa. Ile lita ya maziwa utakuwa unachanganya kiasi kwa mara 5 kwa siku, kama tunavyochanganya hii ya maradhi ya kansa. Unakunywa hiyo mkojo na maziwa unachanganya, unakunywa. Lakini ile mkojo kila asubuhi, kitu ya kwanza, ile lita 4 iliyobakia utaoga naye mwili nzima. Alafu usijifute wala usipanguse. Vaa nguo, vaa kanzu, vaa kikoi na shati. Ile mkojo wa ngamia ikae kwenye mwili wako kwa muda wa saa nzima. Ile umekunywa inafanya kazi ndani, inatibu yale wadudu wa ndani, na hii itafanya inatibu kwa nje. Tukamwambia wewe fanya hivyo kwa muda wa wiki tu, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia taufiki na utapona. Huyu bwana akaenda, baada ya siku 3 alianza kuona mambo yamebadilika, ile kujikuna imekwisha, ngozi yake imeanza kurudi. Baada ya wiki huyu jamaa amepona bwana, amepona kabisa. Watu wanafunga masafari, wanakwenda India, sijui wanakwenda wapi. Leo ukimwambia mambo ya Mtume hakuna mtu anakuamini, mpaka daktari ndo aje aseme. Umefahamu? Mpaka daktari ndo aje aseme ndo mtu ataamini sasa. Lakini kwa kweli hii ni dawa kubwa ambayo tuko nayo hata katika mji wenu huu wa Marsabit. Tumepita hapa kutoka Isiolo kuja hapa.